أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa mara nyingine twakutana kwa uwezo wake Maulana katika kuendeleza mfululizo wa darsa zetu za tafsiri za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika darsa yetu ya yana tulizungumzia namna Qur'ani ilivyoangazia masala mawili. Kwanza, neno akili na ishtiqaqati zake, na tukapata kwamba Qur'ani imelitumia neno hili kwa muundo wa fi'li, si muundo wa masdar ama wa ism, takriban mara 49. Vile vile tukaangazia neno la pili ambalo ni neno at-tafkir, na tukaona jinsi Qur'ani ilivyolielezea neno hili ambao tulipata takriban matumizi yake yalikuwa ni mara 18 na kwa miundo ya sigha za kilugha tofauti mbalimbali. Hapa ndipo tuliposimama katika darsa yetu ya yana, tukiahidi kwamba leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa taufiki yake tutazungumzia kuhusu asalib. Tusimama hapa kwenye suala linalouliza ma hiya al-asalib allati istamalaha al-Quran fi da'watihi ila tafkir, ni ndia zipi, ni uslubu gani uliotumiwa na Qur'ani katika kututaka sisi au kutulingania sisi ili tutumie akili na ili tufikiri, kwa sababu uslub una athari yake pia. Leo fikra moya, maudhui mamoya, ujumbe mmoya waweza kufikishwa kwa ndia tofauti. Ujumbe ule ule waweza kusababisha watu kuvutiwa nao na kuupenda, na ujumbe ule ule unaweza kusababisha watu kuutukia Na kuupinga, na ujumbe ni ule ule. Kilichotofautisha kati ya haya mawili ni masala ya uslub, ni uslub gani umetumia. Bali uslub waweza kusababisha fikra moya na ujumbe mmoya akapekea kuuawa alopeka ujumbe ule, na waweza kusababisha akapata zawadi. Kama mwakumbuka wale wanaonifuatilia katika darasa nyingi za nyuma, niliwahi kupiga kiswa cha ule mfalme aliyelala akaota. Katika ndoto yake akaota meno yake yote yametoka, yameanguka na limesalia moya tu, na lile moya lilosalia hurewarewa, yani liko katika nalo hali ya mwisho, yametoka meno yote katika mdomo wake. Aliposhtuka usingizini mfalme yakamtia dhiki haya mambo, akaitisha mawaziri wake na washauri wake wamtafutie mtu ambaye ni hodari kufasiri ndoto, mtu ambaye ayua kufasiri ndoto aitewe. Jamaa wakatoka wakenda wakazunguka wakampata shekhe mmoja hodari, yeye muawil wa ndoto, akaja kwa mfalme. Akisimamishwa mbele ya mfalme, mfalme akamuhadithia ile ndoto yake, akamwambia, mimi nimeota meno yangu yote yameanguka, yametoka, na limebakia moya peke yake, nalo pia haliko salama, yani liko katika hali ya kuregarega na kurewarewa. Ule bwana akamwangalia mfalme akamwambia, mfalme, tafsiri ya ndoto yako ni familia yako yote pamoja na wewe mtakufa nyote. Namna hii akampiga nalo, yani moja kwa moja, mwambia wewe na familia yako mtakufa nyote na hakubaki mtu yoyote katika nyumba yenu. Mfalme pale pale akamwambia, basi nakuona utatangulia wewe, sisi tukufuate nyuma. Akamwambia mawaziri wake, muweni, pigeni mpanga mumuue. Akauawa. Akamwambia ule hayui kama kufasiri ndoto, nitafutieni mtu mwingine. Jamaa wakatoka tena wakenda wakazunguka mpaka wakampata mufasiri mwingine, akamtukua wakaa naye wakamweta mpaka kwa mfalme. Mfalme akamuelezea vile vile kwamba mimi nimeota kadha kadha kadha, meno yangu yametoka yote na nimebakiwa na inomoa tu. Ule bwana kitu cha kwanza kilichomtoka kwenye mdomo wake alimwambia mfalme, abishir. Kwanza alimwambia, na hili neno Kiarabu huambiwa mtu atakayekupewa habari nzuri, habari ya furaha. Amwambia mwanzo tukua bishara, habari mzuri sana wallah. Ha, habari gani? Mfalme ameshtuka, anataka kuambiwa mambo ya kufa. Akamwambia, katika familia yenu na katika ukoo wenu, wewe Mungu atakupa umri mrefu, ndio utakaokuwa wa mwisho kufa katika wao. Sikilizani vizuri, habari ni ile ile. Habari ni kwamba yeye watu wake wote watakufa na yeye ndo atakayekufuatia. Lakini angalia ule mtabiri wa ndoto wa kwanza jinsi alivyoitoa habari ile, na ule mtabiri wa ndoto wa pili jinsi alivyoitoa habari ile. Hichi ndiko kitu tunakiita uslub, ndia ya kufikisha ujumbe, ndia ya kuifikisha fikra, utaifikisha namna gani? Huu ndio uslub. Sasa uslubu una athari kubwa. Mfalme pale pale akawaambia, mtoleeni hoyo kigunia chake cha dhahabu na dinari na dirham, mpeni zawadi. Amenifurahisha sana leo, amenipa habari za kunituza roho yangu. Huu ni uslub. Kwa hivyo ndugu zangu, haitoshi tu fikra unayoimiliki kwamba yatosha kuifikisha kwa watu, itategemea ndia utakao kuitumia. Ina athari kubwa ya kufanya zuri likawa ovu ama ya kulifanya ovu likawa zuri. Sasa turudi kwenye suala letu la kimsingi katika mada yetu. Qurani imetutaka sisi tutumie akili kwa takriban maeneo 49 ya Qurani yatuhimiza sisi tutumie akili. Qurani imetutaka sisi tutumie chombo cha kufikiri.
Takriban maeneo 18 yazungumzia mambo hayo. Uslubu iliyotumia Qur'ani kutuambia habari hizi ni uslubu gani? Hapa ndipo nataka tutulie, ni tuzihisabu hizi asalib. Taban si zote, nitataja baadhi yake ambao ni takriban uslubu kama 5 zimezojitokeza. Kwanza, maulamai watuambia ukisoma Qur'ani na kupeleleza aya zake, hususa zile aya ambazo zahusiana na masala ya akili au zile aya ambazo zahusiana na masala ya kufikiri, utakuta kuna aina ya kwanza hii waziita zimetumia uslubu wa al-amrul mubashir, amri ya moja kwa moja, kutuamrisha moja kwa moja. Hakuna ndia nyingine ya kusita, ya dhimni, ya mafumbo, ya mifano, hakuna. Amr moja kwa moja, ima kwa kutumia neno kufikiri ama kutumia neno an-nadhar ambalo tutakuwa kulieleza, ambalo pia lina maana ya kufikiri, neno la an-nadhar, lakini zatuamrisha moja kwa moja. Mfano aya iliyoko katika suratu Saba ambayo nilisoma yana, aya ya 46, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia qul innama a'idhukum biwahidatin an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Na waedhea na wataka nyinyi na waamrisha nyinyi, hapokuwa ni amri ya kuwataka kwa kuwabembeleza, musimame mkiwa pweke ama mkiwa wawili wawili na mufikiri. Yani hadha ni talab mubashir, ni matakwa ya kutakwa moja kwa moja, fikirini, tumiani akili. Hii ni aina ya kwanza ya aya ambayo iko katika suratu Saba. Nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yunus atuambia qul indhuru, qul indhuru. Nataka neno undhur hapa ambalo limekuya kwa wengi. Undhuru ni fi'lu amri, angaliani, tizamani. Taban kutizama hapa si kutizama kwa mato, kutizama hapa ni kutizama kwa hisia zote ikiwemo ndani ya akili. Qul indhuru madha fi samawati wal ardh, kuna nini kinachoendelea katika mbingu na katika ardhi? Nini ambacho kinachotakikana mkitia akilini na mkitaamali? Kisha Mwenyezi Mungu atuambia wama tughnil ayatu wan-nudhuru an qaumin la yu'minun. Ishara zingawa nyingi katika kila pande, zimesambaa katika kila pembe, lakini hazifaidishi aya hizi, ishara hizi, wala matahadharisho kwa kaum, watu ambao hawana imani. Hapa kuna undhuru. Suratul An'ami aya 99 pia twapata uslubu hunu hunu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia undhuru ila thamarihi idha athmara wa yan'i. Undhuru, fikirini, tizameni, angaliani, pimani, taamalini. Zote hizi ni amri tuamrishwa sisi. Mwisho, mfano wa mwisho miwili ambayo iko katika juzu ya Amma, mmoja uko sura ya Abasa aya ya 24 na wa pili uko suratul Qiyama, yani juzu ya Tabaraka ama ya Amma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Abasa atuambiaje? Atuambia falyanzuril insanu ila ta'amih. Falyanzur fi'lu mudhari' maqrunun bilamil amri, wanavyotuambia wenye lugha ni fi'l mudhari imeingiliwa na lamu ya kuamrisha. Kwa hivyo Mungu atuamrisha, atuambia falyanzuril insanu ila ta'ami, angalie chakula chake. Katika suratul Qiyama atuambia falyanzuril insanu mimma khuliqa, aangalie mwanadamu ameumbwa kutokana na nini. Taban khuliqa min ma'in dafiq, ametokamana na tone la manii. Lakini bado hatuyaingia kwenye kuzungumza hapa yatakao kuangaliwa, tuko kwenye kuzungumza uslubu uliotumika. Kwa hivyo ndugu zangu, ndia ya kwanza iliyotumika katika Qur'ani kututaka tutumie akili, kututaka tufikiri, Kututaka tutaamali na tupime, twaweza kuwa mkuwa ni al-uslubul mubashir au al-amrul mubashir, amri ya moya kwa moya. Hiyo ni ndia ya kwanza, napenda muiweke, na nimewapa mifano ya takriban aya 4 au 5, na ziko aya nyingine mwaweza kuzipeleleza mkazipata katika Qur'ani. Pili, uslubu wa pili uliotumika na Qur'ani katika kutusisitiza tufikiri na tutaamali na tutumie akili, wauita wanazuoni ni al-istifhamul inkari au al-uslubu taqri'i. Imekuja kwa ndia ya kuuliza, lakini maulizo haya si maulizo ya kutaka jibu. Maulizo haya ni maulizo ya kutisha na ya kujeresha. Ni kama pale wewe unapoingia nyumbani ukakuta kikombe kimevundika au chai imetawanywa, na wewe ushamjua aliyefanya mambo yale ni nani, kisha ukamwekelea ukamwambia wewe ndio ulovunda, sio? Ama wewe ndio ulotawanya, sio? Ama wewe ndio uloniharibia hiki, sio? Kwa hii ni suala, lakini haikuya kwa lengo la kuuliza, watuambia imekuya kwa lengo la kuinkar, kukanusha kwamba wewe ndio ulofanya mambo haya mwanzo, na kukataza na kukanusha kitu kama hiki kisifanyike. Pili ni takri', kutoa zitisho. Sasa utakuta kuna aya kadha wa kadha katika Qur'ani zimekuwa kulizungumzia suala la kutumia akili na suala la kufikiri kwa njia ya kuuliza, ya istifham, lakini istifhamu yenyewe ni istifham hataki jibu Mungu, ni istifham ya kupa wewe mshtuko katika nafsi yako, msukumo katika hisia zako kwamba kwa nini mimi bado siyatumia akili? Kwa nini mimi bado siyatumia fikra? Kwa nini bado mimi nimelala? Amkeni, yani kama aya zitakutuambia amkeni, kwa nini mumezilalia akili? Kwa nini mumezilalia fikra? Na hizo utazipata ni aya nyingi zimetumika kwa neno alam tara, alam yarau, alam yara, alam yandhuru, afala yandhurun, afala yatafakkarun, afala yatadabbarun. Hizi zote hii ni hamza, ni ya istifham, ni kuuliza. Afala yaqilun, Mwenyezi Mungu atuuliza, hamufikiri nyinyi? Hamuoni nyinyi? Hamutaamali nyinyi? Hamutumii akili zenu nyinyi? Hamuzingatii nyinyi? Zote hizi ni istifhamat. Mfano wa aya kama hii tusome katika Suratul Mulk. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa amueleza mnyama anaoitwa tair, anaitwa ndege, ama sisi kwetu tumuita nyuni. Mwenyezi Mungu alisemaje katika Suratul Mulk aya ya 19? Atuambia alam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidhna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Mwenyezi Mungu auliza suala, nataka mwende mumjibu, yani ataka mujiulize. Atuambia sisi hawamuoni hawa, huyu mnyama ndege, huyu nyuni anayepaa kwenda mbinguni yu, mara akawa hufungua mbawa zake akitembea na huku ziko wazi. Hii ndio maana ya safatin wayakbidhna, na mara huwa akipija, yani akifumba na kufumbua mbawa zile, yani ana mwendo aina mbili, ana mwendo wa safatin ambao huziwata tu zile mbawa wazi, na hii ni elimu yatakaisome, amefika kiwango gani cha upepo na hewa. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia na mara nyingine wayakbidhna, huenda wakifumba wakifumbua, qabadha ni kufumba, wayakbidhna. Tena sitaki kuingia mapema hapa, ukiangalia hii aya safatin limekuja kwa ismu fa'il, yakbidhna limekuja kwa fi'lu mudhari ambao yaonekana ni kitu cha fanyika mara kwa mara, apija mara kwa mara. Lakini safatun imekuja kwa ismu fa'il ya thabat, yani akishakufungua mara moja hubaki zimefunguka tu, hana haja afungue tena afungue tena, yani akifungua za thubutu, zinamaanisha dawam na thabat. Mwenyezi Mungu atuambia hawamuoni huyo Ma yumsikuhunna. Kisha mkajiuliza suala, anayemzivilia kule yu nani asianguke kule nyuni? Amekwenda masafa mita 100, mita 200, wengine wanakwenda mpaka mita 500, mita 600, mpaka 1000 aweza kufika. Wewe hujajiuliza ni nani yumsikuhunna, anayewaziwia wale nyuni wasianguke? Ndio hii aya Mwenyezi Mungu atuambia, alam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa rahman. Hakuna aliyewaziwia isipokuwa ni kanuni aloziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia akamtia yule ndege hisia ya kujua namna ya kuzitumia kanuni kama zile. Huno ni mfano wa kwanza. Mfano wa aya nyingine twaisoma, najaribu kuwaletea aya ambazo twazisoma sana na tumezizoea. Kama hii iko katika Suratul Mulk, nenda katika Suratu Yasin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa athibitisha mambo wa kadha wa kadha, akatwambia awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aidina an'aman fahum laha malikun. Hawaoni wao katika zile tulizowaumbia wao kwa uwezo wetu, tumewaumbia an'aman, hawa wanyama, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Kesho kila mtu akaketa akanena hawa ng'ombe wangu, hawa ngamia wangu, hawa mbuzi wangu. Alokupa nani? Shekhe mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni neema Mwenyezi Mungu ametuneemesha, ndo atuambia anna khalaqna lahum, sisi tumewaumba kwa ajili yao, watumie wao. Mimma amilat aidina, hai ni katika kazi ya mikono yetu, kama nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmeumba nini? Anaaman, wanyama hawa kina ngamia na ng'ombe. Fahum laha malikun, na wao wakawa wenye kumiliki, wenye kunena huyu ni wangu, ule ni wake, ule ni wao na kadhalika. Aya nyingine katika Suratu Qaf, tuko katika uslubu wa pili, namna Mwenyezi Mungu anapotusukuma kwenda kufikiri kwa njia ya kututupia masuala. Na hii leo pia ni katika asalibi za kufundisha leo ziko wanaita, mara nyingine mwalimu aweza kuingia klasini akaja na mada akaitoa moja kwa moja akawapa, na mara nyingine mwalimu aweza kuja klasini akauliza maswali wanafunzi wakaanza kujibu, akapata pangine ufahamu wao ushafika 70%, yeye ataka kuwatilia 30 tu. Na mara nyingine ukawapata hata wana 100 kwa 100, ambao unaitwa ni uslubu suali wal jawab, uslubu wa kuuliza. Na uslubu huu ni mzuri sana kwa sababu wachangamsha akili, wamsukuma mtu afikiri, na ndio utazikuta aya tungu mzima kwenye Qur'ani zazungumza mambo haya. Tuangalie Suratu Qaf aya ya 6. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Atuambia afalam yandhuru ila samai fawqahum kaifa banainaha wa zayyanaha wama laha min furuj. Hawaangalii wao, hawataamali wao ni ila samai, hizi mbingu ziliyoko juu lao, fawqahum kaifa banainaha. Mwenyezi Mungu asema vipi tulizijenga, yani aifananisha mbingu na sakafu ilivyoinuka. Vipi tulizijenga mbingu hizi? Isitoshe tu wazayyanaha, na tukazipamba, kama katika aya nyingine kwa masabih, kwa nyota. Usiku wewe toka uangalie yula mbingu, uangalie wakati kiza kimetanda, ule urembo wa zile nyota zilivyojipanga na namna zinavyometameta. Kisha ukajiuliza suala hili, ni nani alojenga mbingu hizi biduni amad, bila ya kutiwa zipia, bila ya kuwa na kuta za kuangata mbingu zile? Ni nani ambaye amepamba mbingu hizi kwa nyota? Haya maswali lazima yakupite na uyatafutie majibu, na majibu yake ukiyapata itakuwa wewe moja kwa moja umeingia katika kazi ya kutumia akili, umeingia katika kazi ya kufikiri na ufike katika malengo anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akwambia, na huoni pasuko pasuko, si hizi sakafu zetu.
Namna zitakavyokujengwa zikaketi, mara utaona kumetoka kreki, mara pale huvuya, mara pale slope haiko sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala hamuoni nuksani yoyote. Mfano wa nne, nisiwafanyie mirefu mifano, nataka tumalize hizi nukta leo, ambao pia ni mfano huko katika juzu ya Amma, twausoma mara kwa mara. Pia umekuja kwa lugha ya suala na istifham na kuuliza. Mwenyezi Mungu atuambia afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi, mpaka mwisho wa aya. Lakini mwanzo zitu zilizotajwa tuziwate, ni mwenye kuangaliwa ni ngamia, ni majabali, ni ardhi, ni bahari, nini la muhimu ni hapa afala yanzuruna, istifham. Mwenyezi Mungu auliza suala hili. Suala lenyewe ni kwamba angalieni jamaa, na kama hamuangalii basi mafanya makosa makubwa sana. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Hunu ni mfano wa pili. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tumepata uslubu mbili mpaka sasa, au ndia mbili za jinsi Qur'ani inavyotupa sisi habari za kututaka tutumie akili na jinsi inavyotutaka sisi tufikiri. Uslubu wa kwanza tumeuita ni al-uslubu al-mubashir, au uite ni al-amru al-mubashir, ni maamrisho moja kwa moja. Uslubu wa pili tumeuita ni al-istifhamu al-inkari, ni uslubu wa kuuliza lakini kwa njia ya kukanusha, au at-taqri'i, au kwa njia ya kutisha na kututaka tufanye lile liloulizwa, wa ila tutakuwa matatani. Uslubu wa tatu watuambia, lakini ni nukta muhimu ambayo pengine wengi katika sisi hatujaitamali, na ni moja ilikuwa katika mada zilokuwa zimetolewa yaweza izungumzwe mara hii, lakini ndio mada ambayo haikupata bahati kutoka mwaka jana. Pia jamaa hawakuivoti hii. Wasema wanazuoni katika asalibu muhimu za Qur'ani, muhimu sana, ambazo yaweza kuwa ni kitabu cha pekee chenye uslubu huu, hakuna kitabu kingine, ni uslubu wa al-aqsam, ziapo zilizotumika katika Qur'an. Sitaki kuzungumza kwa hapa, nataka kuzungumza alaqatul qasami bitafkiri wa ta'aqul. Zile ziapo zote wanazuoni watuambia, moja katika mchango wake si Mungu huwapa ataka kuthibitisha kitu, kwa sababu siku zote unaposikia kiapo wewe, kwa imani ya watu wote waamini kwamba kile kilichotajwa katika kuapwa si kitu cha kawaida, si kitu kitoto katika maisha, ni amrun adhim, ni amrun kabir. Sasa wakati unapotaka kujua aha, ukubwa wake ni upi, kwa nini jambo hili, wewe waweza kuiona kitu ni kidogo tu. Kama nitawapa mifano, Mwenyezi Mungu aje anene aape kwa kalamu, nun wal qalami wama yasturun. Kwani kalamu ina uzito gani mpaka Mwenyezi Mungu aiapie? Au Mwenyezi Mungu aje aape kwa matunda, mathalan watini wazaituni waturi sinina. Wengine wamefasiri tini ni lile tunda na zaituni ni lile tunda. Kuna nini Mwenyezi Mungu aape kwa zitu kama hizi? Ndipo inatupa sisi msukumo twende kutafuta tini ni nini na twende kutafuta zaituni ni nini, na sio tu tuijue tini ni nini na zaituni ni nini, bali twende zaidi ya hapo kutaka kujua madha waraa tini wa madha waraa zaitun, ni nini kilioko nyuma ya tini na zaituni kiloleta msukumo huu mpaka kutumiwa kuwapiwa, ambayo hiyo ni research sasa. Ukienda ukiifanya, siwezi kukujibu hapa. Ukienda ukaketi, ukapekua, ukadadisi, ukauliza mpaka ukafikia kwenye majibu, hiyo process yote hiyo uliokwenda nayo, hiyo ndio sisi tuiita at-tafkir, hiyo ndio tuiita at-taaqul, yani ushalifanya lile alitakalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo uslubu wa tatu watuambia wanazuoni, alqasamu bil makhluqat, Mwenyezi Mungu alipokuja kuapa na ziumbe zake. Kwa nini? Nataka niwasomee ibara ya hawa wanazuoni. Asema litanbihi, ataka kutanabahisha, Ila ma fiha, ili mwende muangalie yaliyomo ndani ya zile alizoziapia, min dalaila bahira, dalili zenye kutoshesha akili. Na Mwenyezi Mungu mara nyingine anena fala, mwenyewe anena kiapo hiki kikubwa, fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innaha laqasamun law ta'lamuna adhim. Sikiliza sana hii aya, fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Hapa Mwenyezi Mungu hakuapa kwa nyota zenyewe, haa. Ziko aya ameapa kwa nyota, wanajmi idha hawa mfano, lakini hapa ameapa kwa mauqi'un nujum. Kuna nyota, kuna na mauqi'un nujum, na hizi ni bahthi ndefu. Kama vile mwezi kuna qamar, kuna na manazilul qamar, kuna mashukio, tunaweza kunena mashukio ya mwezi. Katika suratu Yasin ndio kwambia la shamsu yambaghi laha an tudrika alqamara wala laylu sabiqu nahar. Kisha Mwenyezi Mungu wa ayatul lahumul shamsu, sio tajri limustaqar laha, jua lina madar wanaita katika kutembea kwake, laenda khatul istiwa la jakati ikweta, laenda madarul jadi, laenda madaru sartan, na mwezi wapita katika manazila. Mwenyezi Mungu anena hatta ada kalurjunil qadim, waanda mwembamba wakuwa, kila ukikua huwa umetoka kwenye manzila umeingia kwenye manzila nyingine, ukitoka kwenye manzila ukiingia kwenye manzila nyingine wakuwa mpaka wafika Badri siku 15, kisha warudi tena kushuka kwenye manazil wapungua mpaka mwisho Mwenyezi Mungu akaufananisha na ukuti wa mtende umezokauka. Le ukuti wa mtende ukikauka hupinda ukawa kama qaus, ukatoa mweta, ile ndo urjun. Mwenyezi Mungu akasema hatta ada kal urjunil qadim. Kwa hivyo an-nujumu pia ziko na nini? Zina mawaqi zake za kutembea. Sasa hii ni elimu ndefu ambayo leo ndio yaitwa ilmu falak, na ndio leo watu wanakuambia mwezi umezaliwa, mwezi haujazaliwa, mwezi uko katika digrii gani, haujafika kwenye digrii gani, uko upande gani, hauko upande gani. Hiyo ni manazilul qamar. Na hizi nyota pia zina mawaqi. Ndio Mwenyezi Mungu asema fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim. Na hiki ni kiapo lau mutayua. Lau mutayua vipi yani? Lau mutakwenda kuyafuata haya mambo, hamutoyawata kwa wazungu, mutayafuata kwa msukumo wa Qur'ani, mutakuja kuona ni kiapo kikubwa sana hiki. Mwenyezi Mungu ameapa kwa jua, Mwenyezi Mungu ameapa kwa mwezi, Mwenyezi Mungu ameapa kwa mtana, Mwenyezi Mungu ameapa kwa mbingu, Mwenyezi Mungu ameapa kwa kalamu. Taka kidogo tu hapa niwaoneshe faida moja tu ya kalamu. Siku zote katika kuapa kuna zitu ziwili za kimsingi. Kuna kiapo na kuna kinachothibitishiwa, kinachotaka kuthibitishwa. Mfano unaposema wallahi mimi nimekwenda nyumbani, wallahi umeapa, na kiapo umetumia lafdhul jalala Allah. Aha, umeapa, wataka kuthibitisha nini? Wataka kuthibitisha kwamba wewe umekwenda nyumbani, wewe umekula, wewe umefunga. Mfano ukanena wallahi inni saimun, na hapa kwa Mwenyezi Mungu mimi ni mwenye kufunga. Hii ndio inaitwa jawabul qasam katika lugha, inaitwa jawabul qasam. Sasa katika Qur'ani utakuja kuona kuna qasam na jawabul qasam. Turudi katika qalam tu peke yake. Mwenyezi Mungu ameapa nun, nuni na mjadala. Wengine hunena ni huruf muqatta, wengine hunena ni kile kijaluba cha kutiwa wino. Zamani kwa kalamu ya kutova, sio hii kalamu ambayo ndani ina wino wake, yani dawati ile. Nun wal qalami, ameapa kwa kalamu. Wama yasturun, na ameapa kwa uandishi, yani ameapa kwa alatul kitaba ni qalam, ala ya kuandikia, na ameapa kwa yale maandishi yenyewe yanayoandikwa, zile khati zenyewe zinazoandika. Ataka kuthibitisha nini? Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Sasa suala liko hapa, kuna mahusiano gani baina ya kalamu na kwamba mtume si mandazimu? Takuta kama mambo gharibu yani.
Mtu amekuja amenena wallahi na apa kwa mtee, mimi nimefunga leo ama mimi nimelala leo. Kuna alaka gani baina ya kulala na mtee? Kuna alaka gani baina ya karatasi na kutembea? Sasa suala liko hapa, huu kwamba mtumi si majnun, kuna alaka gani na kalamu na kuandika? Mambo marefu nataka kuwafupishia. Hapa ndipo kutakikana fikra ije, na ndio inshallah tukipata nafasi ya kuzungumza mada hizi za kasam, moja ni kutafuta mambo haya. Wanazuoni watuambia, na nilishiria jana mimi, kwamba propaganda ni chombo hakifanyi kazi mpaka kipate kitu huitwa ardhia khasba, kipate ground inaokubali kutembea propaganda. Na ndio utakuta leo jamii za tofautiana. Moja katika ardhia ya propaganda ni watu wenye uchache wa elimu. Kila jamii ikiwa elimu yake iko tini, tabia ya utafiti kwao iko tini, utumiaji kalamu ni mchache kwao, utumiaji uandishi ni mchache kwao, kusoma ni kuchache kwao, ufahamu ni mchache kwao. Hawa ni rahisi wewe kuwapeka kwa propaganda aina yoyote. Utawasukuma tu leo, utawapeleka mashariki, kesho utawainua, utawapeleka magharibi, kwa sababu ni watu hawataki kufuatilia, hawataki kufikiri, hawataki kutia akili. Wao wataka habari rahisi saa zote. Habari rahisi ni vipi? Ni amke akutane na mtu barabarani, haya bwana, leo kuna twari gani leo? Ah, tasikia umesikia bwana nini? Ah, kadha kadha kadha, umesikia fulani, atoke nalo na yeye amwambie mtu ambe, na waambie amwambie mtu ambe, na kila umsikiao watu wote huzungumza awe utosha, kwa sababu ni habari haina juhudi, haitaki kuisumbua. Wewe ni kunena tu ulisikialo, ni kunena. Lakini ikiwa jamii imezowezeshwa kusoma, jamanini, napenda mfahamu hapa, kusoma si kusoma kwenda chuoni tu na kwenda skuli. Ni watu wana tabia ya kufuatilia mambo, ya kudasisi, ya kufanya research, ya kuuliza, ya kupeleleza. Hawa ni watu si rahisi kuwateka kwa propaganda. Na hili la kumtangaza mtumi ni mwandazimu, au la kumtangaza mtumi ni mganga, ama ni mshairi, hizi zilikuwa ni propaganda za Makuraish. Waliziingiza ndani ya nini? Ndani ya mujtama, ili katika ndia ya kupambana na propaganda kama hizi ni kuwafanya watu wafikiri. Ndio ile innama aidhukum biwahida, musimame mmoja ama wawili, thumma tatafakkaru, mufikiri. Hiko ni chombo cha kwanza, wafanye watu wafikiri. Watu wakifikiri, wakitumia akili, wazipunguza propaganda, hazifanyi kazi. Pili, kalamu wama yasturun. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Angalia jawabu alqasam, wewe si mwandazimu bwana. Nani lakini atajua wewe si mwandazimu? Watu wajuao thamani ya kalamu, watu wajuao thamani ya kitaba ya uandishi, watu wajuao thamani ya kusoma, watu wajuao thamani ya elimu, watu wajuao thamani ya utafiti. Hizi zote zafungamana na alqalamu walkitaba. Utafiti ni nini? Research ni nini? Upelelezi ni nini? Tahqiq ni nini? Uhakiki ni kitu gani? Watu wakiwa wameweza kuzoezeshwa zitu kama hizi, au hawawezi kuja kutukuliwa na maneno ya peni mbili peni tatu, wakaambiwa Muhammadun ni majnun, na wao wanketi na wewe miaka 40 wakikuwa mkuu as-sadiqul amin. Hunu ni uslubu wa tatu ndugu zangu. Nitatosheka na mfano hunu. Ilikuwa nataka niwape na mfano wa tini na zaituni, lakini tutatoka kwenye mada, hatuko kwenye aksam. Ninachokitaka mimi kukifikisha katika uslubu huu ni kwamba Qur'ani katika asalibi ilizotumia kututaka sisi tufikiri na tutumie akili ni uslubu wa ziapo. Kwa hivyo zile ziapo zilioko kwenye Qur'ani zingi sana, ziapo zina kazi kubwa sana na zataka kusoma, na inshallah na sisi tuombeni Mungu siku moja Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima tuzipitie hizi ziapo, tuziangalie faida yake na vipi zaweza kutuelimisha. Uslubu wa nne katika ndia ilotumika na Qur'ani kututaka tufikiri, watuambia wanazuoni, ni majina ya sura.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kulingana na ikhtilafu ziliyoko, hizi sura za Qur'ani zote zina maina. Takuta mathalan kuna suratul Fatiha, kuna suratul Baqara, kuna suratul Ali Imran, kuna suratul An'am, kuna suratu Al-Fil, kuna suratul Nahl, kuna suratul Naml. Sasa wanazuoni wanena si sura zote, lakini nyingi, hususa zile sura ima zilotumia maina ya alkainatul hayya, ziumbe zilio hai. Alkainatul hayya nakusudia nini? Baqara, Fil, Namli, Nahli, hizi twaziita alkainatul hayya, ziumbe zilio hai. Pili, sura zilokuya kutumia adhawahiru tabiiya, mambo ya kimaumbile yaliyoko katika nature, katika maumbile. Ikaita mfano ukakuta sura imeitwa Suratul Insan, hii katika kainatul hayya. Ukakuta sura imeitwa Suratu Al-Ankabut, hizo ni katika kainatul hayya, ziumbe za hai. Lakini mara nyingine unaweza kukuta kuna Suratu Samaa, Suratu Tariq, Suratu Najmi, Suratu Shamsi, Suratu Dhuha, Suratu Al-Fajr, Suratu Ra'd. Radi lile linalopiga wakati wa mvua, kuna sura huankuliwa Suratu Ar-Ra'd, Suratu Zalzala, ambao leo mitetemeko ya ardhi imekewa zituo za kuyasoma. Sheikh, huwaje yakatokea mitetemeko ya ardhi na vipi tutaweza kujikinga na kuna alama gani zaweza kutokea kabla tukaweza kutambua mambo kama haya. Haya ni matukio, hizi ni dhawahir tabiia, watu wazisoma, watu wamezitengenezea masenta, watu wamezitengenezea elimu ya kuspecialize, watu wameziundia maabara ya kuketi kuzisoma na kuzifuatilia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja akazitupa kwenye maina ya sura. Moja katika lengo lake, wanazuoni watuambia, kutumia majina ya alkainatul hayya, ziumbe, au kutumia majina ya adhawahiru tabiiya, matukio ya kimaumbile yanayopita mbele ya macho yetu, ni kututaka sisi na kutusukuma kwa ndia bitariqatin ghair mubashira, kwamba ya jamaa fakiru, ya jamaa istamilu uqulakum, ya jamaa nahl, nyuki, msomeni huyu, mwaweza kujifunza mambo mingi kwake. Ya jamaa naml, tungu. Leo kuna elimu za kusoma tungu peke yake, kuna elimu za kusoma nyuki peke yake. Msomeni huyu naml, huyu ni jamii kamili, ana nidhamu ya kijamii, ana nidhamu za kisiasa nauan ma, aendesha mujtamai wake. Msomeni huyu. Haya si mambo ya wazungu jamanini. Na kariri maneno haya. Siku moja karibu miaka 20 nafikiri, poleni kidogo niwatolee hichi kiswa kwa bado barobaro. Nakumbuka niko maeneo ya Mkunguni pale, alikuwa hupita, alikuwa niketizie, sikumbuki, lakini mara kukatokea mzungu utukuzie kamera na utukuzie kiatu cha champali kiovuovu, sijui amekiokota yaani, manake si cha kununua dukani, amekiokota yaani, na mpaka akakiokota. Na kwa nini? Humuona huinama, lakini huenda mpaka pale 40 kwenye baraza zile waketio watu, tini kuna mwandramai mkubwa sana pale. Huenda pale akakitupa kile kiatu ndani, kisha akaketi mbali, mara kamwona ameinama. Sasa sisi vijana sikuwa huteka fanya stizai yani, tukawa humteka hatujui afanyalo. Mara jamaa wetu wanaozilia kwambia, ah, huyo wenyewe wametoka huyo, ah, huyo wenyewe hawako, ah, huyo haziko kamili, ni punguani. Yani watu wakamfanya stizai na shere, mwandazimu ni mtu hamu nini. Baadaye nikafuatilia yale mambo, nikaja nikaambiwa ule bwana alikuwa atengeneza documentary ya kielimu na anapanya umwendeme pale, amemgundua na humuilia kila siku, na kila siku humuilia na kitu kingine. Siku ile tulibahatika sisi amekuwa na kile kiatu, na sijui kile kiatu kilikuwa kina dauri gani wala kilikuwa nini. Akimwekea kile kiatu, akiketi mbali, akimwangalia pengine atakuja kukifanya nini kile kiatu. Lakini kwa siku kadhaa alikuwa umwendeme panya humsoma yeye peke yake.
Lakini sasa sisi tukiona mambo yale utatekwa. Na lau utaanda wewe sasa yao Muislamu huku kwetu ama Mswahili ukatoka, jamaa akakuona mfano umepiga maondo mahala kawa ndani, hupiga zitobwe za tungu picha. Kaoketizie wewe uzipiga zile stobwe, ama umemfuata tungu ametoka kwenye kitobwe endao kwenye kitobwe umwendeme na kamera. Nafikiri jamaa mara ukishtuka utaitiwa hirizi na kombe tu. Manake jamaa mara atakwenda kukwambia kwenu jamaa ule umetuata bwana, ule kidogo skuru zimeanza kufanya nini? Kuregarega. Hii yaonekana sisi skuru zetu ndio zimeregarega. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe asema amepiga mfano wa nani? Baudha, mbu, mnyama mdogo sana ama usubi. Kisha Mwenyezi Mungu akanena wala yeye hajeri. Hapa muhimu sana, napenda tutukue mafundisho hapa. Mungu mwenyewe kabla hajamtaja nani mbu alifikiria pengine au aliona kwamba sisi tutakuja kusema Mungu naye bana amekosa paka mfano kwenda kutukua mbu. Mwenyezi Mungu akasema la, mimi siko hapo. Inna Allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha. Mungu hajeri wala hawati wala haoni haya wala haya maneno kumwambia zimetoka zimeregea nati zime nini, zote hizo haziingia akilini. Atapiga mfano wa mbu na yula mbu. Hili neno yula mbu lina maana mbili. Baadhi ya mfasirina wanena na mdogo zaidi kuliko mbu. Yu hapa si kwa maana ya mkubwa, yani sio yameshuka chini mpaka kwenye mnyama mtoto nani ni mbu, zaidi ya huyu nani, yani ni mdogo zaidi ya hapo. Fama fauqaha, zaidi ya hapo pia aweza kupiga mfano. Kwa hivyo ndugu zangu, haya maina ya wanyama, haya matukio ya kimaumbile yaliyotajwa katika Qur'ani, haya ni msukumo wa kututaka sisi tufikiri na tuyazingatie na tuyasome katika kuyaangalia. Mwisho, uslubu wa mwisho ambao twamaliza nao leo darsa yetu ni adham. Qur'ani imekuja imetuamrisha moja kwa moja tufikiri. Nimewambia uslubu wa kwanza. Uslubu wa pili imekuja na ndia ya istifham, kuuliza, lakini kwa ndia ya kukejeli, kwa ndia ya kukataza, kwa ndia ya kutisha. Huo ni uslubu wa pili. Uslubu wa tatu nimewaambia ni alqasamu bil makhluqat, ziapo zimetumika, lengo ni kuwasukuma watu wafikiri. Uslubu wa nne nimewaambia ni tasmiyatu suwar, majina ya sura kuyapatia majina ya wanyama au alkainatul hayya, ziumbe walio hai, au aldhawahiru tabi'i. Wa mwisho uslubu wa tano, dhammu alladhina la yatafakkarun wala yandhurun wala ya'tabirun. Qur'ani imewatukana, haikutuambia sisi fikirini ama musifikiri, lakini imekuja ikatuambia watu wasofikiri ni watu wapumbavu, ni watu ambao hawastahiki kuwekwa katika mizani ya mbingu. Mbingu haiwafikiria. Ndugu zangu Waislamu, zaidi nataka tuzungumze pamoja. Watu wasotumia akili, watu wasotumia fikra katika mizani ya mbingu hawahesabiwi. Hawahesabiwi. Bali ni kama wale mbuzi wazungukao barabarani na kuku na ng'ombe. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu, si mimi ninaonena. Leo katika mujtamai wetu wewe utapishana na kuku utamtia akilini, isipokuwa wakati unataka kumla unandai kushishie. Utapisana na mbuzi utamtia akilini. Umeshawahi kuona watu wakizia na mbuzi zungumza nao, hujadiliana nao, hupanga mipango ya future nao? Ha. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia na kukiweko katika binadamu watu ambao watakuwa wameitukua akili yao wameiweka kidakani, watu ambao watakuwa wametukua fikra zao wameziazima watu wengine. Wao hungoja wafikiriwe, wao hungoja wapangiwe, wao hungoja wafanyiwe. Hao watu ni kama kina mbuzi na kina ng'ombe katika hesabu ya mbingu, pia hao si watu. Niwasomee baadhi ya aya. Aya tatu tu muzisikize kwa uzuri sana, na katika hizi aya tatu ndio nitajenga mada yangu ya kuendelea nayo inshallah kesho, Mungu akitupa uhai na uzima, ya kujaliza hapa. Aya ya kwanza iko katika Suratul Anfal, aya ya 22. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna sharra dawabi, tena si wanyama tu, Wanyama hawafai kutukana, ingawa tunufaisha saa nyingine, utupa nyama, utupa maziwa. Mwenyezi Mungu atuambia inna sharra ad-dawabi, wanyama waovu, shari ya wanyama inda Allah, kwa kipimo cha Mwenyezi Mungu. Nyinyi mwaweza kuwa huwa na mabosi sijui nani huku, lakini kwa kipimo cha Mwenyezi Mungu aweza kuwa yeye ni afadhali ng'ombe. Inna sharra dawabi inda Allah ni nani? Assumu albukmu alladhina la yaqilun. Asumu, sumu hapa si maana ni bubwi na duko kwa sababu hasikii, hatumii masikio yake yanavyotakikana. Si maana haoni, si ni kwamba ni kipofu, haoni inavyotakikana, hatumii mato yake kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Mwisho Mwenyezi Mungu afunga asema la yaqilun, alladhina la yaqilun, wale ambao hawatumii akili yao. Hao ni nani? Mwenyezi Mungu amewasifu sifa tatu, ziangalieni hapa. Sifa hizi moja ukimsifu mtu aweza kukupiga wewe. Sifa ya kwanza sharu dawab. Kama wewe pale unapomwankua mtu ng'ombe, tukano kubwa ile, aweza kutoka na simbo akapigana. Ajallakumullah, na yatumia tu maneno haya ni kwa mifano pale unapomuita mtu mbwa, punda. Sasa Mwenyezi Mungu amekuja kukwambia sharra dawab, mnyama muovu kabisa, shinda au punda na wengine. Hiyo sifa ya kwanza. Sifa ya pili asumu. Sifa ya tatu ni nani? Albukmu. Zote hizi ni sifa za dham, ziko katika mahalu dham. Hum la yaqilun. Aya ya pili, kabla sijamalizikiwa na wakati, Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Hajj aya 46, afalam yasiru fil ardhi, hawatembei hawa katika hii ardhi, fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, wakawa na nyoyo wakazitumia kutumia kufikiria, au adhanun yasmauna biha, au wakawa na masikio wanaosikia. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fil absar au fi sudur, si mato yanaokuwa tongo na kwa tongo ni nyoyo. Aya ya mwisho sote twaisoma hii mara kwa mara, mashekhe wengi waisoma hii aya 179 Suratul Araf, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi, tumeweka nafasi ya wengi katika majini na binadamu. Wapi? Katika jahannam. Wana nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo hazifahamu. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana mato hawatumii kuona. Walahum adhanun la yasma'una biha. Mwisho aya, sikiza, ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama, kama kina mbuzi na kina ng'ombe na kina punda. Bal hum adhal, hata pia kina punda tumewaonea. Mwenyezi Mungu anena, sababu punda hakupewa akili kutoka mwanzo, wewe umepoa hukuitumia. Mwenyezi Mungu akanena hawa mbaovu zaidi kuliko kina punda na kina ng'ombe. Sina budi kusimama hapa, wakati umenimalizikia, na nataraji hizi uslubu tano nimezieleza, zimeeleweka. Ilikuwa kuna istintaji baada ya hapa, tujenge misingi muhimu ya Uislamu katika hizi asalibu zilizotumika. Hiyo ndio itakayokuwa insha Allah mada yetu ya kesho katika kuendeleza darsa yetu, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima na salama. Kabla ya kufunga darsa, kuna mambo mawili haraka haraka. Kuna suala liliulizwa na mmoja katika wafuasi wetu, ameandika katika mitandao kwamba tostadhi, twasikia kuna hii akili mzito na akili nyepesi. Ni kweli haya mambo yako ama ni lugha tu hizi? Utasikia mtu mwambia huyu ana akili mzito na huyu ana akili nyepesi. Kwanza hii neno, hii lugha inamaanisha maana mawili. Kuna wakati akili mzito kwa kumsifu, yani ule mzito wa fikra, yani ameshiba. Na akili nyepesi, yani ndani hamna kitu, urewarewa. Yani hii ni sifa ya mtu akili yake iko empty. Na huyu thaqili ni maana akili yake imefanya nini? Imejaa ikawa mzito. Kwa hivyo kwa maana hii ni mwenye akili mzito ni maana asifiwa, na mwenye akili nyepesi ni maana akosolewa. Bila shaka wako. Kwa kadri utakavyokuelimisha akili yako ndivyo unavyoifanya iwe mzito, na kwa kadri unavyoiata empty ndivyo unavyoifanya iwe pesi. Maana ya pili, mara nyingine hukusudiwa akili mzito, yani mzito wa kufahamu.
Na watu utamwambia neno mara ya kwanza, umkaririe mara ya pili, bado hajafahamu. Kuna na wengine ukimwambia wepesi kwa maana ya haraka, mzito kwa maana ya kuchelewa kufahamu. Hizi zitu ziko, hata saikolojia leo imethibitisha, hata maskuli hutumiwa. Kuna watoto huambiwa ni slow learners, kuna wengine wafahamu haraka. Kwa hivyo hizi zitu ziko na zina sababu zinaosababisha mambo kama haya. Mwisho nawaomba ndugu zangu nyote mnaonisikiliza, jana tulifiliwa na mama yetu ambaye ni mama wa ndugu zetu, tusimsahau kwa dua, na waomba nyote mumsomee Suratul Fatiha wa qablaha salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.